Serikali imezitaka halmashauri, mikoa na wilaya kutambua kuwa jukumu la kukusanya damu ni la kwao na kwamba Wizara ya Afya haitahusika tena na jukumu hilo baada ya wafadhili waliokuwa katika mpango huo kujitoa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Kurunge Mongi kutoka huko Dodoma.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Bibi Ummy Mwalimu wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Damu Salama Duniani, ambapo amesisitiza kuwa moja ya vigezo vya uteuzi wa waganga wa wilaya na mikoa ni kwa namna gani wamefanikisha ukusanyaji wa damu kutoka kwa wananchi.
Kwamba suala la kupatikana damu katika hospitali zetu ni jukumu la mikoa, ni jukumu la wilaya, ni jukumu la halmashauri, sio jukumu la Wizara ya Afya au serikali kuu. Kwa hiyo kama tu baada ya kwamba wafadhili wamejitoa katika mpango wa kuchangia damu, jukumu hili sasa tumelirudisha katika serikali za mikoa, katika serikali za wilaya.
Aidha, akawataka watumishi wa vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali wanaweka mabango ya kuonyesha kuwa damu haiuzwi ili wananchi waweze kutambua kuwa huduma ya kupata damu ni bure.
Watu wamejitolea hapa sio kwa sababu wamelipwa, wamejitolea kwa sababu ya upendo wao, kwa sababu ya utu wao na ubinadamu wao kwa Watanzania wenzao. Kwa hiyo nataka kutumia maadhimisho haya kusisitiza kwamba damu haiuzwi, damu ni bure.
Mapema wakizungumza kwenye maadhimisho hayo, afisa uendeshaji wa mpango wa taifa wa damu salama Dr. Abdi Juma amesema wamejiwekea malengo ya kuhakikisha kila halmashauri nchini inakusanya chupa 100, huku mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Charles akiweka bayana mipango walionayo ya kuwa na benki ya damu ya mkoa wa Dodoma.
Tumejiwekea malengo kama nchi, endapo halmashauri zote nchini zitaweza kukusanya damu kama tulivyopanga, tutaweza kukusanya chupa 20,000.
Ndoto yetu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tunakuwa sasa na kituo cha damu salama kwa maana ya benki ya damu mkoa wa Dodoma.
Kutoka hapa Dodoma ni Kurunge Mongi.